Hataki tabu.
Hataki tabu.
Yes, bwana, shukrani sana kutega sikio. Na huyo alikuwa ni kijana hovyo ambaye anasema yeye hawezi kununua chakula kisha akachanganya na pilipili akala huko anawashwa.
Ule mwacho anaona ni adhabu.
Upuuzi huo hautaki. Lakini bwana mzee wa Rugwadu alimwagiza kijana wake akamwitie kijana bodaboda.
Eh, eh,
Kijana akaenda mpaka Mgundini.
mm.
Vigurupu hivyo naita Mgundi.
Kijiwe cha bodaboda pale.
Kijiwe cha bodaboda kinaitwa Mgundi.
Eh,
Sasa bodaboda akaja, mzee wa Rugwadu akatoka nana akamwangalia yule kijana, kisha akamwambia nenda, nitakuja hapo kituoni. Akampa 1000 ya kuja ya usumbufu kule.
eh,
Sasa anamwagiza mjukuu wake aliyemtuma, anamwambia kuanzia leo sitaki uniletee bodaboda mwenye sifa hizi
eh.
Mwenye sifa hizi.
zifuatazo.
Ehe,
Anasema sihitaji uniletee bodaboda amesuka vinywele vinaning'inia.
Oho.
Wa kwanza kama Fidodido.
Kama Fidodido.
ehe,
Jamaa wa zamani yule.
Kitambo.
ehe,
Lakini anasema sifa ya pili, sihitaji uniletee kijana bodaboda kavaa kinjunga
Eh,
ehe.
kipensi vile viguu.
eh, kama anaenda kuvua kambale.
Alafu usiniletee kijana kavaa ndani na ning'inia.
Ehe.
Oho.
Ndani kabisa.
Usiniletee.
Kama ana ndunda.
Kama vile hatari sana. Akaambia cha mwisho, hakikisha pikipiki itakayokuja hapa mlangoni kwangu kuipanda mimi ina zile side mirror.
Eh,
Ah,
Akamuuliza sasa babu, wewe nitampata hapa kati vijana wote ndio wako hivi? Akasema mimi namtaka wa aina hiyo.
wa aina hiyo.
Akasema cha kwanza hawa wenye sifa hizo barabarani mwa hatuli.
mm,
Kwanza anakaa bega limepinda hivi kidogo, kama ana kiji upande mmoja vile.
mm. Au kama ana kijipu upande mmoja.
Mpaka unashangaa. Ilikuwa ni shida.
Tumeshapewa jina.
Alikuwa anaingia kulia alafu kitu huko kimeachia.
Ah.
Alikuwa hana nani. Kuanzia wakati huo na mimi namfuata mzee wa Rugwa.
Mm.
Sitaki pikipiki hata siku moja ambayo haina side.
Aina side mirror.
Ni shida.
Mbaya, side mirror ni kwa ajili ya kuangalia nyuma.
Yeah.
Ndio.
Yeah.
Sasa yeye anaweka kile kioo kidogodogo, anaangalia vindevu vyake.
Eh.
Unajua siku hizi.